Milele, tunayo heshima kubwa mbele zako, maana umetupa kibali kuwepo madhabahuni pako, hemani mwako, mahali ambapo tunapokea wosia na maelekezo yako. Mtumishi wako anakwenda kusimama sasa mbele ya kanisa hili. Bwana, Bwana wa mabwana, sema nasi Bwana, kile ambacho umekusudia katika Jumapili ya leo Bwana, ukiachilie kwetu, kiachilie kwa kanisa lako la leo, kiachilie kwa kizazi cha leo, mahali kote watakapokuwa wakitufuatilia katika mitandao ya kijamii, wajue ya kwamba ni wakati wa kuijiliwa kwao. Ibariki neno lako, bariki kinywa cha mtumishi wako anaposimama. Bwana, usimame pamoja naye. Utulivu wa Roho Mtakatifu katikati yetu ukatawale. Tunakushukuru Baba kwa kuwa unatusikia. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Shangilie Bwana wakati unachukua nafasi yako kukaa na kutulia na kungoja nini Bwana anataka aseme na wewe. Nimlete mtumishi wa Mungu kwenu ambaye atatulisha neno la Mungu siku ya leo, Mchungaji Dr. Elias Shija, mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Yerusalem hapa Tabora. Karibu sana na Mungu akubariki.
Sasa jana Jumapili hiyo nilikuwa Dodoma katika kanisa letu la Ilazo, na nilikuwa na muda mzuri na waliwasalimu sana. Jumapili iliyopita sikupata nafasi sana ya kuzungumza. Tarehe 25 tumekuwa na mgeni wetu kutoka California, Marekani, David Ungren, na tulipokea kwa jinsi ambavyo Mungu alimpa. Maana Mungu husema nasi kwa njia mbalimbali, kwa namna mbalimbali, kwa nyakati tofauti tofauti. Na huo ndio utajiri wa Mungu. Naomba niwaandae kabla sijaanza kuwaletea neno la Bwana kwamba leo tutafanya dharura kule mwishoni, dharura ya kukusanya viti 200. Dharura ya kukusanya viti 200 vya kukalia vya kanisa. Naona ile mishemishe kule nyuma. Wakati Jumapili iliyopita tulipokuwa na hili kusanyiko la maombi ya watumishi kutoka makanisa mbalimbali kwa ajili ya mkutano unaokuja, ilibidi tutoe viti vingine kule nyuma, maana ni vibovu. Tukachukua zile fomu zinaitwa fomu au milanda kutoka shule ya Furaha. Na mnaona kule juu kule kuna viti vyeupe vimerundwa kule nyuma, vile ni vibovu. Sasa tuna neema ambayo Mungu ametupa Yerusalemu. Kanisa letu ni senta ya makanisa ya Wapentekoste sasa hivi hapa manispaa. Na kule mbele tunatarajia kuwa na makongamano makubwa hapa Yerusalemu mwaka huu ambayo yatalazimisha tuwe na viti mpaka kule juu, watu watakaa kwa kujaa mpaka kule juu. Sasa Mungu ametubariki, kanisa hili ni kubwa. Viti 200 kwa leo vitapatikana tena, hata tungesema zaidi vitapatikana tu. Sasa ninapoendelea na mafundisho haya ya leo, endelea kumtafakari Yesu kwamba kule mwishoni nitoe kiti kimoja, nitoe viwili, nitoe vitatu, vitano, 10, na kila kiti 20,000, kiti kimoja 20,000, hivi ambavyo ni imara hivi vyenye mashimo mawili kama ambavyo familia ya Mzee Ridadi wametoa 20 mpaka kuvileta hapa na kufanya maandishi kule nyuma 20. Kwa hiyo ukiwa na 20,000 unatuletea kiti kimoja. Kwa hiyo kila mmoja atafakari anatoa viti vingapi kule mwishoni, ili nyumba ya Bwana ikae vizuri. Na vile ambavyo ni vibovu Tutaona namna ya kuvitengeneza, labda tunaweza kufaa mahali pengine. Kanisa lijae viti mpaka kule juu kule, maana Mungu ametuheshimisha na tuna wageni. Na wageni hao walioko hapa wamepaki malori hapa, wamechagua hapa, yaani kituo chao ni hapa. Kwa hiyo matukio mengi makubwa yataendelea kufanyikia hapa. Kwa hiyo ni changamoto chanya ya baraka. Jamani, si ni sawa sawa wana Yerusalemu? Kuna watu wanahangaika kupata watu kanisani. Sasa sisi hilo tatizo Mungu anaenda kuliondoa, kwa sababu tutahangaikia kupata viti, maana watu watakuwa wengi sana hapa. Shangilia Yesu, watakuwa watu wengi sana mpaka kule juu kule. Sasa ile inaitwa changamoto chanya, sio changamoto hasi. Kwa hiyo ni baraka. Kama umekuja na Biblia yako, fungua Ufunuo sura ya 3 mstari wetu wa 7 mpaka wa 13. Somo letu linaloendelea sasa lina kichwa kinachosema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Leo ni sehemu ya 3. Tulianza na sehemu ya kwanza, part 1, tumekuja sehemu ya pili, na leo ni sehemu ya 3 ya somo hili. Na kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha kupitia somo hili au maandiko haya au ujumbe huu. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana au hakuna awezaye kuufunga. Ufunuo 3:7 mpaka 13. Tunaweka msingi hapo, halafu tutaendelea. Nashukuru muda wetu ni mzuri, tutapata nafasi nzuri ya kujifunza neno la Bwana kwa utulivu kabisa, na hii inampendeza Mungu. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na ayajua matendo yako, anawaambia, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wote wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Katika makanisa Ufunuo yaliyoandikiwa waraka kwa kila kanisa na ujumbe wake kufatana na hali yao ya kiroho. Kanisa la Filadelfia halikuwa na makaripio. Ilikuwa ni kanisa ambalo kama tulivyosoma wametunza mambo ya kiroho, wamempa heshima Mungu na hawakujichanganya na mafundisho ya kishetani, na walikuwa wanapinga na kuzuia kila kitu ambacho kulitaka kuingia kanisani au kwenye maisha yao binafsi. Kwa hiyo Mungu anasema atawafungulia mlango ambao hakuna mtu atakayeweza kufunga, na atawalinda hata wakati wa kujaribiwa kwao, kwa sababu aliona wana kitu, wamemheshimu Mungu na wanatembea katika utakatifu na kutunza imani ya kweli. Mwaka tulipoupokea neno hili Yesu alitupa katika kanisa letu la Yerusalemu, na pengine sio Yerusalemu peke yake, na mahali popote ambapo ujumbe huu unaweza ukawafikia watu, ya kwamba Mungu ametupa mlango uliofunguliwa kwa mtu binafsi binafsi, kwa vikundi, kwa familia na kwa kanisa lake. Mungu ametupa mlango ulio wazi na hakuna atakayeweza kuufunga. Tulianza ile part 1, tulianza tukaona mambo kadha wa kadha ambayo Mungu ameyaweka katika neno lake yanayosaidia watoto wake kutembea katika mlango ambao Mungu ameufungua. Kwa mfano, niwakumbushe haraka haraka alafu twende part 2 alafu tuendelee. Kwa mfano, nilieleza jinsi ya kupokea ahadi za Mungu. Biblia inasema nini kama Mungu ameahidi jambo kwako binafsi au kwa kanisa, anatembelea wapi kutimiza ahadi zake? Maana ahadi zake ni ndio na amina, na zimethibitishwa na yeye. Tunapokeaje sasa hizo ahadi zake? Na hata hili neno tulilolisoma ni ahadi ya Mungu. Anasema, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako na wala hakuna atakaye ufunga. Na amesema atawalinda. Hilo ni neno la kinabii, lakini ni ahadi ya Mungu. Tunapokeaje ahadi? Nitaje haraka haraka. Ahadi za Mungu hupokelewa kwa njia ya imani na uvumilivu. Nakumbusha kwa sababu tumepita muda mrefu kama wiki mbili hapa hatujatembea humo, na wengine ni wapya katika hili somo. Ahadi za Mungu hupokelewa kwa njia ya imani na uvumilivu. Ukitaka upokee, ziamini zile ahadi. Amini kile ambacho Mungu anasema. Mkono wetu wa kupokelea watakatifu ni imani, na Mungu anafurahishwa sana na imani. Mungu amesema atafanya hivi, unaichukua lile neno, unaliweka ndani ya moyo wako, unaliamini na unaanza kutembea katika hilo, unalitafakari, unasimamia pale kwenye neno la Mungu. Hatusimamii kwenye hisia zetu wala mawazo yetu, tunasimamia kwenye neno, na yeye huwa anafuatilia ili alitimize neno aliloliahidi. Lakini kuna kipengele kingine. Kuna wakati ahadi inatolewa inachukua muda mrefu kutimia. Njia waliopitia waliotutangulia wakina Ibrahimu walivumilia, na uvumilivu ni moja ya tunda la Roho. Kuna watu wamepishana na miujiza ya Mungu kwa sababu wanataka kufanya haraka haraka, kama kile chombo kinaitwa microwave, kinafanana kama kajiko hivi, kanaitwa microwave. Microwave kama uhitaji kuwasha jiko lako la gesi na unataka chai, unaweka maji kwenye kikombe, unakafungua kale kajiko kama Subiri, lakini yanakuja. Kwa hiyo ahadi za Mungu zinapokelewa kwa imani na uvumilivu. Unasubiri. Jambo la pili, ahadi za Mungu zinapokelewa kwa njia ya maombi, kuomba. Maana hata ahadi ya Roho Mtakatifu iliandikwa katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka wa 29. Yoeli, Agano la Kale, ahadi ya Roho Mtakatifu. Lakini wakati Yesu amekufa msalabani, amefufuka, anataka kwenda mbinguni, anapaa kwenda kwa Baba, akawaambia mkae humu Yerusalemu, mtapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walipanda gorofani, wanafunzi wa Yesu walipanda gorofani kuomba, na wakati ni ahadi, wakiwa gorofani wanaomba kama Yesu alivyowaambia, mkae humu mngoje. Roho Mtakatifu akashuka wakiwa katika kuomba. Sio hivyo tu, wakati Waisraeli wamechukuliwa na mfalme Nebukadreza na kupelekwa kwenye utumwa Babeli, Yeremia nabii alitabiri kwamba watakaa kifungoni miaka 70. Miaka 70 ikipita watarejea kwao. Kwa hiyo walipofika kule wakajisahau. Lakini Mungu aliwaambia kwamba mtakaa muda wa kutosha. Kwa hiyo wanaooa waoe, wanaoolewa waolewe. Lakini akawapa sharti, mumuombee na huyu mfalme, maana mnakaa kwenye miliki yake. Sasa kumuombea adui ndio huwa ni mtihani kwa Wapentekoste pia hapa. Yaani aliyewateka Nebukadreza, Mungu akawaambia mumuombee. Na amewateka, amechukua mpaka vifaa vya nyumba ya Mungu, alivibeba akavipeleka Babeli. Mungu anamwambia muombeeni huyu jamaa. Point ni hii, miaka 70 pa ikaisha. Ilipoisha, siku moja Danieli akiwa na yeye ni mtumwa sasa, yuko Babeli, anaperuzi kwenye vitabu vile vya kumbukumbu. Katika kuangalia anakuta ile miaka 70 aliyosema Mungu tutaondoka, mbona bado tuko hapa Babeli? Na alisema miaka 70. Ukisoma Danieli sura ya 9 sasa mstari wa kwanza mpaka wa 3, Danieli alichukua hatua ya kuomba. Najua haya maneno, hatua ya kuomba. Tena naomba naungama na dhambi za Waisraeli kwa niaba yao, wakati Mungu alikuwa ameahidi. Mungu ana kanuni zake, ana utaratibu wake. Ndio maana anasema ombeni mtapewa. Tuigeuze tu, usipoomba unapata. Simple as that. Ana kanuni zake, ana principle, anatembea kwenye kanuni zake za kiroho. Danieli alipoomba, yale yalifungua njia. Tulijifunza ya kwamba Koreshi mfalme wa Uajemi akapata ushawishi wa ndani kwamba lazima awaruhusu Waisraeli warudi kwao. Akaamrishwa na Mungu, na ni mpagani, kaamrishwa na Mungu, na hiyo zoezi likatendeka. Na wakati anaamrishwa na Mungu, kwa sababu wakati sasa Mungu anataka kwenda kuijenga Yerusalemu, wakati Koreshi anawaamrisha warudi, akakumbushwa na Mungu, na hivi vyombo vya nyumba ya Mungu mlivyovibeba kutoka Yerusalemu mmevifungia kwenye store, uvihesabu vyote virudi Yerusalemu. Ukisoma alipewa mtu mmoja jukumu, alivihesabu vyote vyote vyote, wakavihesabu. Wakati lile kundi la kwanza linarudi Yerusalemu na vyombo vya nyumba ya Mungu vilivyokuwa vilichukuliwa na adui, vyote vilirudi, maana Mungu alikuwa amewaahidi hivyo. Kwa hiyo maombi, hata kwako wewe, kuna watu hapa Mungu amewasemesha, amezungumza na wewe mambo fulani.
Usinyamaze. Yaombee. Ombea hizo ndoto zako. Ombea hayo maono yako. Maana Mungu anatembea humo. Ndio maana anasema unikumbushe. Tusemezane. Kwa hiyo usinyamaze. Jambo la tatu, jinsi ya kupokea ahadi za Mungu ni kwa kutambua nyakati na majira ya Mungu. Kwa kutambua nyakati na majira ya Mungu. Kuna watu wamepitwa na mambo kwa sababu hawakujua kwamba wakati huu ndio Mungu anataka kufanya jambo fulani. Mfano mzuri ni wa Ibrahimu. Ibrahimu alitembelewa na watu watatu, na wakati huo anasubiri mtoto. Aliahidiwa atakuwa baba wa mataifa, na umri umekwenda, yuko kwenye miaka ya 90, na Sara naye wako umri mmoja huko wanaendelea, hakuna mtoto. Na Mungu amesema atakuwa baba wa mataifa na Sara mama wa mataifa. Akapata wageni. Kumbe Ibrahimu ndani yake kila wakati alikuwa na matarajio. Kila wakati alikuwa na matarajio. Wale wageni watatu kumbe walikuwa ni wajumbe wa Bwana. Ilikuwa kama watu wa kawaida, kumbe ni malaika wa Mungu. Wale watu watatu walifika kwake wakataka kupitiliza. Akamwambia, kama mmemwijia mtumishi wenu na kama huu ndio wakati Bwana, naomba usinipite. Na ndio wimbo tunaoimba usinipite Mwokozi, umetoka kwenye kauli ya Ibrahimu. Aliwaambia wale watu, kama ndio wakati umemjilia mtumishi wako, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu akawaambia, ngojeni watengeneze chakula. Akaagiza chakula haraka haraka, na desturi ya wakati huu, huku wanaoshwa miguu, wanasafishwa, wamemruhusu sasa afanye anachotaka kufanya. Wakati alipomaliza maandalizi ya chakula, Sara mke wake, ndama ameandaliwa, Ibrahimu alitambua huu ndio wakati ambao Mungu alinena atanipa muujiza wangu. Wale watu, sikiliza, wale watu wameandaliwa chakula pale, wamekula, waliposhiba, Bwana asifiwe. Kuna siri kwenye chakula, maana hata Esther alimwita mfalme kwenye chakula. Yaani hilo ni somo linajitegemea. Chakula huwa kinabadilisha mawazo ya watu, hasa kama mapishi ni mazuri na ya upendo na ya ukarimu. Na hata sisi wa Afrika, ukimkaribisha mtu kwa chakula, nikasema leo mzee wangu Shukurani pamoja na mama, ninaomba tupite pale Mea. Halafu ninafika pale nawaambia, chagueni mnachotaka. Wanachagua. Tunakula pamoja na mama mchungaji Shija. Hawataisahau. Yaani mchungaji ametupeleka Mea, tumekula chakula, labda kakuku, mwingine amechagua mgebuka, wakala pale wakashiba. Ni zaidi ya kuwapa 20,000 kwenye mfuko. Ile inatengeneza fellowship, inatengeneza ushirika wa ajabu sana. Wale watu walipokula, waliposhiba, si waka, ingekuwa Waswahili wa mtaani wanasema si wakaropoka, lakini sio kwamba waliropoka. Tutafute neno zuri zaidi. Wakatamka, wakamuuliza Ibrahimu, yuko wapi Sara mke wako? Hatusomi kwamba aliwauliza wa nini, na yeye alikwenda straight akasema, yuko kule jikoni kule, yuko pale mama pale jikoni. Wakatamka na kutamka, akasema majira kama haya, haleluya, haleluya, majira kama haya atapata mtoto wa kiume. Kutambua nyakati na majira. Walitaka kupitiliza, akawazuia. Ingawa Sara sasa aliposikia hilo tamko, sijui mwangwi ulifika kule, Biblia inasema aliposikia wale wajumbe wanasema atapata mtoto, Biblia inasema akacheka moyoni. Yuko mbali kule kama labda kwenye mwembe, akacheka moyoni tu, akacheka.
Amecheka. Wakamwambia Ibrahimu, mbona anacheka na hayupo pale? Ile network inashika sawa sawa. Wakairudia ile kauli ili wafute kauli yake ya kukataa, ya kucheka. Wakarudia, tumesema hivi, mwakani tapata mtoto wa kiume. Hapa hakucheka tena, akanyamaza. Ndio maana muujiza ulitokea. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Ni muhimu sana kujua majira ya kujiliwa kwako. Wengine wamepishana na miujiza ya Bwana kwa kutokutambua ya kwamba huu ndio wakati Yesu ananijilia katika hili. Na nina mifano ya kutosha tu. Sasa haya ni huu ni utangulizi. Jambo jingine la muhimu sana katika kupokea ahadi za Mungu ni utii kwa Mungu. Kutii. Yaani Mungu anazungumza, unatii hata kama kwenye akili yangu haionyeshi mantiki yoyote. Mambo ya Mungu hayaendi kwa mantiki, yanaenda kwa imani, kwa kuyaamini, unayachukua unayaweka moyoni. Kuna mengi sana ambayo hayana mantiki. Yaani ukitumia medulla oblongata, mwalimu wa biolojia moja alikuwa anatuambia usitumie medulla oblongata, yaani huo ubongo si uko huku nyuma, usitumie hiyo kwenye masuala ya Mungu. Tunapokea kwa imani, halina mantiki kabisa, lakini Mungu akisema limeshakuwa na mantiki, whether you feel it or not, hiyo ndio ya kukamata hiyo. Hatuendi kwa hisia, tunaenda kwa imani. Ibrahimu akaambiwa toka katika nchi yako nami nitakubariki. Jamaa akafungasha virago kwa utii. Ndio maana alipokea ahadi. Jambo jingine linalo tufanya tupokee ahadi za Mungu ni hili: Mungu huachilia neema yake inayotoa kibali au favor kutenda jambo kwa ajili ya kutimiza mpango na makusudi yake. Narudia hiyo. Mungu huachilia neema yake inayotoa kibali, favor, kutenda jambo kwa ajili ya kutimiza mpango na kusudi lake mwenyewe. Yaani anafanya kwa kusudi lake mwenyewe. Na mahali palipo na neema hakuna jambo. Mungu akiachilia neema juu ya maisha yako, hata mambo yaliyoshindikana hayawezi kushindikana tena. Maana ule ni upendeleo wa Mungu, it is the favor of God. Na kibali kinaachiliwa pale pale. Sasa tutakapokuwa tunaangalia sasa hii ahadi, hili neno ambalo Mungu amesema nasi, kila wakati tutafanya reference, tutafanya rejea kwenye hizi ahadi ya Mungu, baadhi yake, nategemea tuko wapi. Pati ya pili tuliangalia habari za Esther. Esther alipata mlango uliofunguliwa, na ndio maana akawa sababu ya wokovu kwa Wayahudi ambao walikuwa wamepangiwa kuangamizwa kabisa. Lakini kupitia Esther Malkia, kwa kuteuliwa na mfalme Ahasuero kuwa malkia baada ya Vashti kukosa umalkia, mlango ulifungukia pale. Maana kama Vashti angeendelea kuwa malkia, Wayahudi wangekuwa kwenye hali ngumu sana. Lakini Mungu akamweka pembeni huyu, akaingia Esther Myahudi, akaenda mpaka ikulu, akawa mpaka kama Marekani tungesema White House, akawa mpaka ikulu, yuko pale. Ni mke, lakini sio mke tu, ni malkia, ana ushawishi kwa mfalme. Mlango ulifungukia hapo, na tuliona jinsi ambavyo alipopewa taarifa na mjomba wake aliyemlea Mordekai ya kwamba una habari, tumepangiwa kuangamizwa wote. Sasa hawa ni Wayahudi ambao walikuwa wamesalia wakati wale wengine wamerudi Yerusalemu. Hawa ni mabaki ya wale waliobaki. Haman aliweka, ambaye alikuwa ni waziri mkuu, aliweka njama za kuangamiza Wayahudi wote.
Mwanzoni alijitetea Esther akasema, unafahamu nina mwezi mzima sasa, mfalme hata hajaniita, maana lazima ninyoshee fimbo ndio niende kwake, itakuwaje? Akamwambia, tambua ya kwamba huu ndio wakati ambao wewe Mungu amekuweka, usipoutumia wewe utaangamia na uzao wako. Mungu anaweza kufungua njia nyingine kwetu. Akasema, huyu ndio baba wa kiroho, ndio amemlea, maana Esther alikuwa ni yatima, wazazi wake walikufa, alilelewa na Mordekai. Alipoona jambo ni la uzito sana, turudi sasa kwenye kile ambacho nimekiongea sasa hivi, maombi. Maombi. Akamwambia mjomba wake, mimi kuanzia kesho ninafunga pamoja na wafanyakazi wote walioko hapa pamoja na mimi hapa Ikulu. Funga na kuomba siku 3 kavu, bila kula, bila kunywa, usiku na mchana. Na wewe Mordekai utakapoondoka, kakusanye Wayahudi, mfungo wa nchi nzima kwa ajili ya jambo hili. Lakini si Mungu aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja nao? Hapana, kanuni ya Mungu iko pale pale. Wakachukua maombi, na maombi hayo yaliongozwa na Esther aliye Ikulu. Mlango ulifunguka na yuko Ikulu, na akasema, nitakapomaliza maombi haya nitaingia kwa mfalme, nitaingia kinyume cha sheria. Maana yake ni kwamba sio lazima aniite. Safari hii baada ya mfungo tu naenda moja kwa moja kwake, nikiangamia na niangamie. Hebu punga mkono kama tunakwenda pamoja, watu wa Mungu. Lakini kilichotangulia hapo ni maombi. Kweli walipomaliza, Esther huyo teremka. Haleluya watakatifu, haleluya. Esther anateremka kwa mume wake ambaye ni mkuu wa nchi. Anapomuona mke wake ambaye ni Malkia anakuja, ghafla Ahasuero akanyosha fimbo yake. Maombi yamefanya nini? Maombi yamefanya nini? Fanya kazi. Akapata neema. Ukisoma kipengele kile, akapata neema mbele ya mfalme. Na mfalme akamwambia hivi, Esther, unahitaji nini? Maana hata nusu ya ufalme nitakupa. Aisee, mlango ukifunguka. Mlango ukifunguka ni ajabu sana. Hata nusu ya ufalme nitakupa. Unataka nini? Hakusema mke wangu Malkia, unataka nini? Akamwambia mfalme, ukiona vema, jioni hii nimeandaa chakula, namwomba mfalme aje apate chakula jioni, na amwalike na yule wa chini yake mje apate chakula. Haleluya! Wangapi mnanifuata? Nafundisha hapa. Tunarudi tena kwenye chakula. Jioni ile wako pale, chakula kiko mezani pale, kimeandaliwa na mke wake. Alipomaliza kula, mfalme anatarajia sasa Esther atataja hitaji lake. Malkia wanapomaliza kula anasema, kama nimepata kibali mbele zako mfalme, leo sitatamka ninachotaka, kesho mje sasa, kesho ndio nitatamka. Kesho naandaa tena baba chakula. Mzee, kesho nakuandalia msosi, tutumie na lugha za sasa hivi, wa nguvu. Njoo baba, umenifurahisha, nimefurahi umekuja. Hii ya kwanza, njoo ya pili. Mfalme akajiandaa, Anaulizwa sasa, uliniambia, sijui kama alitumia neno lile la wanandoa, uliniambia mpenzi wangu ya kwamba kesho utaniambia, niambie sasa. Esther anaanza kujitengeneza tengeneza pale, alipue bomu sasa. Haleluya! Alipue na kulipua ili taifa lake liweze kuishi, kwa sababu Mungu amefungua mlango ambaye hakuna tena anayeweza kuufunga. Esther anajinyosha kidogo, anakaa kama mwanamke wa shoka, wao wanaita wale wanawake wajasiri. Anamwambia mfalme, mimi na watu wangu tumepangiwa kuuawa. Mfalme akashtuka kwenye kiti, pangiwa kuuawa bila mimi taarifa. Alafu anauliza, amekunja ndita kwenye uso, nauliza, nani huyo? Nani huyo ambaye amewapangia kuwaua na mimi niko hapa, mimi ndio mfalme? Nani huyo? Kumbe yuko hapo hapo mezani, waziri mkuu Hamani Mmaleki, taifa lake ni Mmaleki, na Wamaleki walikuwa ni vita na Israeli kila wakati. Hamani alikuwa wa kabila la Wamaleki, yuko hapo mezani. Yaani unaiona ile meza jinsi ambavyo imekaa na tension wakati huo. Anasema, umesemaje? Unauliza ni nani? Si huyu Hamani huyu hapa. Aisee, mfalme akanyanyuka kwenye kiti, hasira, akatoka akaanza kutembea tembea kwenye bustani. Jamaa alipoona hivyo akajibwaga chini ya Esther, anataka kutubu. Biblia inazungumza mfalme aliporudi hapa akamkuta amekaa karibu na sofa hivi, akakasirika akasema, wewe unataka kufanya na ufedhuli mwingine mbele ya mke wangu hapa? Maana ameanguka miguuni pa Esther pale. Akauliza, jamani, kuna watu hapo, kuna mtu hapo karibu hapo? Kuna watu tuko hapa. Hebu mchukueni huyu mkamnyonge mara moja. Sawa mfalme, maana kuna mti hapa alikuwa ameuandaa yeye mwenyewe, tunauchukua huo huo ndio tunaenda kumnyongea. Akanyongwa kwa mti wake mwenyewe. Achana na Mungu akifungua mlango, maadui zako watapiga magoti mbele yako. Mchana mchana, Yesu akiwa upande wako, maadui watashuhudia ya kwamba Mungu ni Mungu wako anayeweza, atapigana badala yako, wewe hutapigana. Jamaa akachukuliwa kanyongwa kwa mti aliyouandaa ili amnyonge Mordekai. Ule ule mti ndio wakamnyongea yeye, akamtundika. Achana na kusudi la Mungu, achana na watakatifu wa Mungu. Wanapotembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu huwa anaandaa mazingira. Alisema kwenye Ufunuo, nitawalinda kwenye saa ya kujaribiwa inayoujia ulimwengu wote. Wewe una ulinzi wa damu ya Yesu. Mwambie jirani yako una ulinzi wa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Unao ulinzi wa damu ya Yesu. Unajua kilichotokea baada ya hapo? Kuna mambo ya ajabu yalitokea. Kwanza, lile tangazo la kuwaua Wayahudi wote likatenguliwa, kaandikwa barua nchi nzima, tengua, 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 tengua. Na ile tarehe waliokuwa wameipanga kwamba hii ndio tarehe sasa ya kuwaua Wayahudi wote, ile tarehe ndio ikageuka kuwa ya sherehe ya Wayahudi ambayo wanaiadhimisha mpaka leo kila mwaka, inaitwa Purim. Ukisoma pale, sherehe ya Purim ilikuwa ndio tarehe mojawapo ni hii. Baada ya Mordekai kuwa ameachwa hai, kilichotokea kuna mambo mawili. La kwanza, ile nafasi ya Haman, haleluya watakatifu, haleluya, ile nafasi ya adui ya Haman ndio ikawa ya Mordekai aliyekuwa amempangia kumuua, ndio akawa waziri mkuu. Waziri mkuu katika nchi isiyo yao. Naweza Mungu akakuinua hata katikati ya uko ugenini, akakuinua kawa waziri mkuu. Sio hivyo tu, cha pili, ile pete Ile pete inazungumza mamlaka, maana pete alikuwa imevuliwa. Ile pete ambayo alikuwa nayo Naamani ilivuliwa kwa marehemu Hamani, akavikwa Mordekai. Alikuwa na pete ya kiutawala kwenye mkono wake, waziri mkuu, lakini ana mamlaka kupitia hiyo pete. La kwanza hilo lililotokea. La pili, ile nyumba aliyokuwa anakaa Haman waziri mkuu ilitolewa kwa Esther. Esther ndio akapewa nyumba ya Haman. Unajifunza nini katika ulimwengu wa roho? Muulize jirani yako, sio kama ananielewa. Unajifunza nini? Tulisoma mwanzoni kabisa kwamba utajiri wa dunia, Mungu akiamua kukubariki anaweza kuchukua utajiri wa mataifa akauleta kwako. Anaweza kuchukua heshima akakuvika wewe, kama unatembea katika makusudi yake. Pete iko kwenye mkono wa Mordekai, alikuwa amepangiwa kuuawa. Maana yake inazungumza juu ya mamlaka, ni waziri mkuu. Nyumba ya waziri mkuu akapewa Esther. Mtasoma wenyewe kwenye kitabu cha Esther, akapewa Esther ile nyumba, na ilikuwa ni ya kifahari. Mfalme akaamua kumzawadia mke wake nyumba ya waziri mkuu. Jamani, haleluya! Huo ni uchumi, huko ni kusitawi. Nataka niongeze jambo. Mungu akitembea na wewe, akikufungulia milango, sio tu kwamba utaingia kwenye milango, utaingia kwenye milango ukiwa mbarikiwa, ukiwa uliyefanikiwa. Haleluya! Utafanikishwa kwenye biashara yako, utafanikishwa. Maana watu wengine ninapozungumza hapa nafikiri tu ni zile baraka za rohoni peke yake za kichungaji, na hapana, hata kwenye shamba lako utabarikiwa, kwenye biashara yako utabarikiwa, kule ofisini utabarikiwa, utainuliwa. Wale waliokupanga wakutoe kwenye kiti, wao watatoka, wewe utachukua kile kiti. Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Yesu akifungua mlango, hakuna anayeweza kufunga mbele yako. Ngoja nikusomee andiko, alafu twende sasa kwenye portion ya leo. Muda ulikuwa ni mzuri, ndio maana najidaidai hivi. Nimepewa muda mzuri sana. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza, kupe mstari mmoja, twende kwenye somo la leo sasa, part 3. Kwa hiyo hata ambao hamkuwepo kabisa tangu mwanzo wameshapata picha. Tutakapoendelea itakaa vizuri sana. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Kuonyeshe mstari unaoendana na haya ambayo nimeyasema sasa hivi. Biblia inasemaje watakatifu? Tuanzie mstari wa 5, lakini tunaoulenga ni wa 9. Korinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, lakini tuanze na wa 5. Inasema hivi. Huyu ni Mtume Paulo sasa, mwanainjili aliyeokoka akiwa njiani kwenda kuwakamata, kuwatesa wa Kristo. Biblia inasema hivi, anawaandikia Wakorinto, yuko kwenye ziara, anasema lakini nitakuja kwenu. Jamani, tumeshapata pale? Nashukuru. Lakini nitakuja kwenu, anawaambia, nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia, labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi, winter time kwa wale wanaokaa Ulaya. Nikisema wakati wa baridi maana yake ni winter time. Labda nitakaa wakati wa baridi wa winter, mpate kunisafirisha kokote nitakakokwenda. Anawaambia hawa ni watu amewalea kiroho, ameanzisha kanisa, ni watoto wake. Anawaambia nitapita wakati wa winter time, wakati wa baridi, na mtapata nafasi ya kunisafirisha kokote mtakapoona kwamba mzee aende hapa na hapa. Anawaambia watoto wake wa kiroho. Paulo huyo. Mstari wa 7, maana sipendi kuonana nanyi sasa katika kupita tu, kwa sababu nataraji kukaa kwenu muda kidogo, Bwana akinijalia. Mstari wa 8, lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste. Nitakaa Efeso mpaka Pentekoste. Hiyo ni ratiba yake. Nitakaa Efeso mpaka wakati Pentekoste. Mstari wa 9 sasa.
Sikiliza, usiye na Biblia. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanaofanya nini? Wako wengi wanaofanya nini? Hebu tuseme wako wengi wanaofanya nini? Yaani jamaa wanaonipinga ni wengi sana huko, lakini mlango umeshafunguliwa. Maana yake ni kwamba hata kama mlango umefunguliwa, wapinzani wasikutishe. Haleluya! Wapinzani wasikutishe. Mlango ukishafunguliwa, watajipanga, hawatafaulu. Paulo anasema nimefunguliwa mlango, nitakaa muda wa kutosha, maana ninajua wapo wengi wanaonipinga, lakini mlango uko wazi, nakuja. Haleluya! Wangapi wanafurahia neno la Bwana? Mlango ukifunguliwa, unaweza ukafunguliwa hata katikati ya adui zako wa kiroho, ataufungua na wataona amekufungulia mlango, watashuhudia matendo makuu, watakaa wanasema kweli Mungu yupo, kweli Mungu anaweza. Ikiwa pamoja na haya yote, lakini yanayoendelea ndio haya, kweli Mungu yupo, watathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnaonaje nikisema amen, tushukuru, tufunge ibada, lakini bado kidogo. Kwa kuwa tumeshasoma ile Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 na huu mstari tuliomalizia, niwape sasa part 3 ya leo. Somo ni lile lile, tazama nakupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Leo somo la leo namba 3, tunaangalia mlango uliofunguliwa kwa Yusufu katika nchi ya kigeni. Hiyo ni part 3. Mlango uliofunguliwa kwa nani? Kwa Yusufu katika nchi ya kigeni. Hiyo nchi ya kigeni ni Misri. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 37, tuanze na mstari wa kwanza. Tazama nakupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Karibu sana Mchungaji Moses, by the way, alikuwa cheo, alienda kuwasalimia cheo. Amen. Kwa hiyo naomba tusome Mwanzo 37. Kama Biblia unayo karibu, hebu ifungue tusome. Mimi huwa nafurahia sana hata kama sihubiri, lakini na kuna mwenzangu anahubiri akisema mahali, na mimi huwa napenda nifungue, naona kwa macho yangu mwenyewe, nakaaga vizuri sana kuliko tu ya kusikia na kusomewa. Mlango uliofunguliwa kwa Yusufu katika nchi ya kigeni. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 11. Biblia inasema hivi: Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao. Hapo tunapoanza kusoma sasa, kuna kitu kimoja kimejificha kizuri sana. Yusufu akamletea baba yao habari zao nzuri, mlio na Biblia, habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu. Huyo Israeli ndio Yakobo mwenyewe. Akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa njia gani? Amani. Hebu tukwame kwanza kidogo.
Ya kiroho, utakatifu. Kaka zake wakienda kuchunga kule maporini kule au nje ya nyumbani, walikuwa sio waaminifu, walikuwa wanafanya mambo mabaya. Akiyaona Yusufu ambaye alikuwa mdogo, akiyaona akirudi nyumbani, anaenda kwa baba. Baba, kama anasema shikamoo whatever. Mzee anapoketa anamwambia baba, anapouliza habari za huko, anamwambia baba ni nzuri, lakini kuna kachangamoto. Hawa kaka zangu hawa usiwaone hivi nyumbani wametulia. Tukiwa huko jamaa hawa ni hatari. Kwa mambo ya ovyo ovyo hawa jamaa hatari baba hawa. Yusufu huyo. Kwa hiyo baba yake akampenda sana. Akasema huyu ndio mtoto nataka tusaidiane naye. Kwa sababu ya kupendwa sana na baba yake. Na mara nyingine nirudi hata kwenye familia zetu, wakati mwingine watu wengine wanaweza kufikiri mbona mtoto mwingine anapendelewa sana, wengine huwa tunajaribu kubalance tu, lakini wazazi wanajua nani yuko wapi. Jamani wazazi, si tuko hapa, hebu tupunge mkono. Mimi nina watoto pia na wajukuu, tunajua wazazi kwamba katika watoto wangu, huo ni siri yetu na usije ukaitoboa. Tunawapenda wote, lakini nikitaka kufanya jambo la kumkabidhi kati ya watoto wangu, ninajua ni nani nitamkabidhi. Nimesema kweli wazazi wenzangu? Iko hivyo. Ingawa wote ni wa kwangu. Sasa Yusufu akapendwa na baba yake, mwadilifu, mkweli, na anaendana na maadili ya wazazi wake. Akapendwa, akashonewa kanzu ndefu nyeupe, akivaa utafikiri bibi harusi. Nilikuwa nafuatilia reference za Biblia nikashangaa, nilikuwa sijaigundua hiyo. Kumbe ile kanzu aliyoshonewa Yusufu ilikuwa ni kanzu ya heshima wanayovaa matajiri. Ndio ilikuwa kanzu ya Yusufu. Sisi hatuvaagi kanzu, lakini wanaovaa kanzu wanajua hii ni grade 1, hii ni grade 2, hii ni grade 3. Wanaozivaaga kanzu. Sasa ya Yusufu ilikuwa hatari kwa msemo wa baadhi ya watu. Yaani ilikuwa ni nzuri ya heshima ambayo inavaliwa na matajiri. Ndio alipewa yule mtoto. Akawa anavaa. Yaani akiweka tu namna hii Yusufu, kaka zake na ndugu zake wanamtazama kwa jicho bovu. Namwangalia hivi. Kaone eti kana nani? Eti kameshonewa kanzu. Tutaona na hiyo kanzu yake atafika wapi nayo. Siku moja ka Yusufu kamebaki nyumbani, akajaenda kuchunga pamoja nao, wako machungani. Na mimi nilikuwa najiuliza wakati mwingine unafahamu, inabidi utafakari, kwa nini kundi lote la watu sijui wangapi wa mtoto wa Yakobo walikuwa wanaenda kuchunga, wanachunga wote wa nini? Lakini ni ajabu, wote walikuwa kule wanachunga. Nilikuwa najiuliza why kundi lote la watoto wanaenda kuchunga kondoo, wote wako kule. Sasa Yusufu alikuwa amebaki nyumbani. Sasa siku ile baba yake akamwambia hivi, mwanangu, ninaomba sasa wewe utoke uende ukawaangalie ndugu zako kule machungani wana hali gani. Nenda tu ukaangalie wa hali gani. Kwa nini anauliza wa hali gani? Anajua taarifa ambazo huwa anamletea. Huyo ni jicho lake, huyo ni mtoto mpenzi wake, mwadilifu, akaone kuna nini kinaendelea. Yusufu huyo akaenda. Na bahati mbaya alienda amevaa ile kanzu ya kitajiri nyeupe. Enda kwa kaka zake. Wako na kondoo. Sio akamuona. Walipoona, tutasoma baadaye.
Damu yetu kabisa, huyu ni ndugu yetu, usimuue. Maana tayari alishaota ndoto, akawaambia kuna miganda niliona wote tuna miganda, lakini ghafla nikaona miganda ya watu 11 inainama mbele yangu. Oh, wakatafsiri. Yaani wewe, maana walikuwa 12, sasa yeye ni wa 11. Miganda 11 inaanguka mbele yako. Maana yake wewe utakuja kututawala sisi. Tayari wameshatafsiri. Hiyo ndoto ikapita. Baadaye akaota mwezi na jua vimemwangukia. Sasa mwezi na jua ni baba na mama, ni wazazi. Na akamweleza baba na mama na ndugu zake. Ndio wakazidi kumchukia sasa. Akasema, yaani wewe baba na mama wote watakuja waanguke mbele yako, wasujudie. Wewe namna gani wewe? Baba yake inaandikwa aliposikia ile ndoto akahifadhi moyoni mwake. Utasoma mpaka 11 na kwenda haraka ili twende haraka. Kwa hiyo alipomwona sasa hiyo ndoto ya miganda wanayo kichwani na ile ndoto ya jua na nyota zinamwangukia wanayo, anakuja na wako peke yao kule, akasema huyu wa kuua huyu. Utakujaje? Rubeni kaka yao akamwambia tusiue ndugu yetu, isipokuwa tutafute njia nyingine. Wakaona kuna shimo inaitwa birika. Lugha ilikuwa inasema birika lakini ni shimo. Wakasema tumtupe kwenye birika, na lilikuwa halina maji, maana yake shimo, tumtupe huko kwenye nani? Kwenye birika. Wakakubaliana kuliko kumuua. Wakamchukua, wakamvua ile kanzu. Ninaomba unifuate sasa. Huyu kijana amevuliwa kanzu. Ninataka niwaulize, alikuwa na nini amebaki? Labda kaputula. Kwa hiyo akatupwa kwenye shimo, tuassume hivyo, tuseme hivyo, alikuwa na kaputula. Akatupwa kwenye shimo. Huyu mwenye maono makubwa ambaye mlango umefunguliwa mbele yake akatupwa kwenye shimo, kifua wazi na kanzu wakabaki naye. Alafu Biblia inasema wakaanza kula chakula. Sio walikuwa wanaenda na kipolo. Zamani sisi wakati tunasoma enzi zetu zile na wakina fulani, tulikuwa tunaenda shuleni, unapikiwa makande au matoborwa, unawekewa kwenye bakuli, unayafunga, unaenda shule makilomita ya kutosha. Ikifika saa 7 mnafungulia sasa, mnaanza kuulizana, wewe una nini? Mimi na makande. Wewe una nini? Na matobora. Mimi nina njugu. Mnakaa sasa mnakula pamoja. Sasa hawa jamaa inawezekana na wao walikuwa na chakula huko. Inasema kabisa Biblia, jamaa wameshamtupa mdogo wao kwenye shimo, si wakakaa wanakula. Ila wanakula namna hii, wakaona wafanyabiashara wanapita na wanyama na mafarasi. Wakasema ehe, huyu jamaa tusimwache humu, atafia humu. Tumtoe kwenye shimo, tumuuze kwa hawa wafanyabiashara wa Ishmaeli. Si ndio? Sasa mimi sijui waliingiaje kwenye, wakasaidiana wakamtoa, wanamtoa yuko kifua wazi. Muulize jirani yako hivi hivi, kijana huyu mwenye kifua wazi na yuko kwenye shimo anaweza kuja kuwa waziri mkuu? Muulize hivyo kwa makusudi tu. Anaweza kuja kuwa waziri mkuu huyu kifua wazi yuko kwenye shimo huyu? Akamtoa. Biblia haisemi hata kama Yusufu alikuwa analalamika, jamani mnanionea, kimya. Wakamtoa. Unafahamu walimuuza kiasi gani? Wakamuuza kwa vipande 20 vya fedha. Akachukuliwa na Waishmaeli wafanyabiashara, wakampeleka Misri. Nadhani walimsaidia, walimpa labda nguo nyingine, maana ile kanzu walikuwa nayo wamebaki nayo. Ajenda iliyofuata, tumeshamuuza potelea mbali, ngoja niende huko kaa nasema sema eti nyota na jua na nini na ngoja akapotele huko. Baadaye wakakaa kikao, wakasema sasa jua linaanza kuzama hapa, tunasemaje kwa mzee nyumbani? Tunasemaje kwa wazazi? Maana tumeshamuuza na hayupo, lengo limetimia, tunafanyaje sasa? Wakaambizana, ngoja ngoja. Mmoja akaja na wazo, ingawa ni bovu, lakini liliwasaidia. Akasema si tuchinje tu mbuzi mmoja hapa, tuchinje mbuzi mmoja, halafu ile kanzu yake tunayo hapa, tuizamishe kwenye damu, tuipake damu. Tukishaipaka damu tumpelekee mzee, tumwambie unaona, madamu haya ndio Biblia inasema hivi, Walipokubaliana hivyo wakasema tumemweza, maana mzee atakapoona ile damu atajua akalaluliwa tu na wanyama. Sawa sawa, nani atakuwa msemaji? Wakapangana. Jioni wanafika pale, wanawasalimu wazazi na kanzu. Mmoja akajitosa kwa baba, wengine wamesimama kando. Walipofika walimuuliza Yakobo, Israeli, wakamuuliza hivi, mzee, unaweza ukaitambua hii nguo ni ya nani? Hebu fikiria. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Wanamuuliza baba yao, mzee, unaweza ukaitambua hii nguo ni ya nani? Naambia si ya mtoto wangu. Ndio hivyo sasa mzee. Wewe mwenyewe ni mtu mzima. Mzee akararua nguo zake, akavaa magunia, akatangaza msiba wa siku za kutosha naomboleza. Mwanangu ameliwa na wanyama, na yenyewe yako tu yakitoka tu pale mzee analia, yakikaa yenyewe anasema tumemkomesha. Hii komesha hii. Kumbe wanajikomesha wenyewe. Huwezi kumkomesha aliyeitwa na Mungu. Huwezi kumkomesha anayetembea na Yehova. Msiba ukaisha. Wakaomboleza, wakamaliza matanga. Mzee anajua mtoto ni marehemu. Kumbe yuko Misri, kauzwa. Yusufu alipofika kule, akafika akapelekwa kwa mkuu wa majeshi ya Misri anaitwa Potiphar. Akauzwa tena, akawa house boy wa Potiphar. Huku anashangilia, shamaliza, shafuta kazi, ndoto ndoto hapa, maono maono hapa, futilia mbali. Njaa ikaingia Kanaani. Mungu Bwana. Wangapi mnanifuata watakatifu? Mungu akilishika jambo litachelewa, linaweza kwenda kidogo mbele, lakini litatimia, litafanyika tu. Hata la kwako hilo linakusumbua, ninasimama hapa nasema hivi kwa jina la Yesu, hata kama umesubiri muda mrefu, Bwana akiwa katikati yako litatendeka, atafanya. Njaa ikaingia. Mzee Yakobo ambaye ni Israeli akamwambia watu wake, watoto wake, hebu chukueni vifaa, chukueni magunia, chukueni vya kutafutia chakula, mwende mpaka Misri, maana ndio kuna chakula. Kaondoka, wamekondeana, wanaenda Misri. Wanajua Yusufu alishafariki. Wanaingia Misri. Naikata hii habari kwa sababu inaeleweka sana. Nitakupa tu maandiko baadaye na pointi zingine mwishoni. Wanaingia kule Misri kuhemea chakula. Wanayemkuta msimamizi wa maghala yote ya chakula cha Misri, Yusufu. Yaani kidogo waanguke na pressure. Ndio Yusufu msimamizi wa kila kitu. Ila hawakumtambua baadaye, maana alishabadilika, sio kijana tena, maana miaka ilipita, sio kijana tena. Na pengine kama neema imemshukia, alikuwa na katumbo kadogo, labda limejaa kidogo tumbo. Afisa Prime Minister wa Egypt, Yusufu mwana wa Yakobo aliyeuzwa akatupwa kwenye shimo, sasa yuko Egypt, waziri mkuu. Wanafika pale kinyonge kinyonge, tumekuja kuhemea. Hawaishamsahau hata kumsahau. Kumbe wanaongea na bosi waliyemtupaka kwenye shimo. Na yeye akajikaza, Biblia inasema akajikaza. Ingawa Biblia inasema safari moja, yani akashindwa kujikaza, ikabidi alie. Akalia, alafu akajitambulisha kwao. Akaambia Aliwaambia, nimeona nyota na jua vikianguka mbele yangu na ile miganda inaanguka mbele yangu. Mimi sijui mambo haya, lakini nimeona. Na kumbe Mungu alikuwa amempa uwezo wa maono na kutafsiri ndoto. Habari za katikati hapo sasa, kabla hatujafika huko, walipokuwa wamemfikisha wale wa Ishmaeli, wamemfikisha Misri. Alipofikia kwa Potifa pale, si akaanza kufanya kazi nyumbani. Mnalifahamu hizi habari. Anafanya kazi pale nyumbani, mama Potifa naye ni mjaribu tena pale nyumbani. Temptation ya nyumbani ni mbaya sana. Jaribu baya la huyu mama. Anakaona ka Yusufu sura nzuri, kana changamka, kanafanya kazi vizuri. Si akaanza kujaribiwa. Bosi wa mume wake yuko kazini, anaanza kuambia, unaonaje Yusufu kama tungefanya dash dash? Kanamwambia sitaki dash dash. Nimeokoka. Nampenda Yesu wa Nazareti. Haleluya. Anakapikia, kanapika pale, kanaosha vyombo. Kakimaliza kuosha vyombo anaona kametulia. Labda nijaribu tena, kamemaliza kuosha vyombo. Unaonaje dash dash yetu? Hakuna cha dash dash. Nimesema kwa jina la Yesu. Kiwa na Yesu ni raha sana. Mwambie jirani yako ukiwa na Yesu ni raha sana. Raha sana. Watu hawezi kukubabaisha. Akaona sasa huyu nimkomeshe. Akamaliza kufanya kazi za ndani vizuri. Kalipomaliza akasema leo simuulizi cha deshi deshi, nafanya mavamizi. Na mlango umefungwa. Mama Potifa, mke wa mkubwa wa majeshi, sasa kamwambia ka Yusufu, anataka kukabaka. Kalikuwa na mavazi yale ambayo sio kama haya ya kwetu na mavifungo mengi mengi hapa. Ni yale ambayo unaweza ukaokoka kwa urahisi kwenye jaribu kama hilo. Kakafanya tu hivi chwa, kakamwachia ile nguo hako, kakatoka pole pole. Akamwambia sasa mama, unataka kufanya nini? Unataka nimkose Mungu? Sio nimkosee Mungu. Unataka nimkose Mungu? Sitaki. Kakaepuka jaribu la kubakwa na mke wa bosi. Na ndio maana kaliinuliwa. Na ndio maana kalikuja kuwa waziri mkuu. Ukijichanganya ndoto zako zitazikwa. Haya. Kakashindwa hata kurudi nyumbani. Jioni mzee akaingia. Na hapa nyumbani nzuri. Isipokuwa kuna janga. Janga gani? Si huyu kijana unaona nguo yake hapa. Alitaka kufanya moja mbili tatu, nikapiga kelele. Kumbe ni muongo. Yeye ndio alianza. Yeye ndio alitaka kufanya uchafu. Sasa mzee bila kuunda tume ya kuchunguza vizuri, akasema peleka gerezani. Yusufu akapelekwa gerezani kwa kusingiziwa. Lakini ndoto, yale maono hayawezi kuzikwa na gereza. Yanadai kutimizwa. Gerezani ukisoma, alipofika gerezani Yusufu, kumbe na mle gerezani wana viongozi, ingawa wote ni wafungwa. Kushitukia Yusufu ndiye anakuwa msimamizi wa wafungwa wote, anakuwa bosi wa wafungwa. Si ni vizuri kwa hata kama ni mfungwa kawa bosi? Shida iko wapi? Si ni ubosi ule ule tu. Bosi wa wafungwa. Alafu mtafsiri wa ndoto, watu wakiota ndoto wanaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja watu wawili wakaota ndoto kule gerezani. Mmoja ni mnyweshaji wa mfalme, mmoja ni muokaji wa mkate. Wote wakaota ndoto tofauti tofauti. Yule muokaji wa mkate kakamwambia kabisa, baada ya siku 3 utakufa, utauawa wewe. Akamaliza. Huyu mwingine mnyoshaji akasema, wewe kosa lako litasamehewa, utarudishwa kazini. Kakamaliza. Kweli baada ya siku 3 huyo mwingine akafyekwa, huyo mwingine akarudishwa kazini. Huyu mnyweshaji kakamwambia hivi, maana aliporudishwa kazini, alipotoka akarudishwa kazini, kalimwambia hivi, sasa Mimi nimekutabiria au nimekuonyesha jinsi itakavyokuwa. Sasa utakapotoka ukanitaje basi na mimi kwa mfalme. Na kutuma basi ndugu yangu. Tukumbukane ndugu. Kwani alikuwa alimkumbuka Yusufu? Hakumkumbuka. Mpaka mfalme alipokuja akaota ndoto nyingine sasa, na Yusufu bado yuko gerezani, ikawashinda kuitafsiri watu wake wote walioko kwenye utawala. Wote wameshindwa kutafsiri ile ndoto. Yule mnyweshaji ndio akakumbuka, asema nakumbuka sasa makosa yangu. Nilimsahau kumtaja Yusufu kwa bosi, lakini sasa ngoja nimtaje, maana sasa ndoto imewashinda wote. Akaenda kwa bosi, mzee, tuna mfungwa mle ndani anaitwa Yusufu. Huyu huwa anatafsiri yale mambo yetu yaliyopita. Sitaki kukumbusha mzee yaliyopita. Huyu jamaa alionyeshagwa na yakawa hivyo hivyo. Hebu mtumie na yeye kweli. Akasema kamwiteni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa nchi anasema kamtoweni gerezani nani? Yusufu. Mazingira Mungu ameyatengeneza ya ajabu. Kipawa alichokuwa nacho, upako aliokuwa nao, hata ukiwa gerezani, hata ukiwa jangwani, kile kipawa hakiwezi kufa. Kile ambacho Mungu amewekeza kwako hakiwezi kuondolewa na mtu. Unaweza ukapita kwenye changamoto, uwekezaji wa Mungu unabaki pale pale kwako, unangojea wakati wake. Kaitwa Yusufu. Alipoitwa, mfalme anamwambia nimekuita, kuna moja mbili tatu. Sema mfalme, mambo haya sio ya kibinadamu, ni ya kimungu. Hii ndoto uliyoota tafsiri yake ni hii. Hawa ng'ombe waliokonda, itakuja miaka 7 ya njaa. Hawa ng'ombe ulioona wamekonda kwenye ndoto ni miaka 7 ya njaa. Hawa ng'ombe walionona ambao walikuja kuwameza hawa waliokonda ni miaka 7 ya neema. Sasa mfalme, unachotakiwa kufanya ni kwamba uchague mtu katika ufalme wako, miaka hii ya kwanza 7 ya neema ya chakula, akusanye chakula miaka yote, kiweko kwenye maghala, kiweko kwenye stock, kiweko kwenye maghala miaka 7. Tutakapomaliza ile 7, kuna miaka 7 ya njaa inakuja. Ndio tafsiri yake. I see. Sasa anamaliza tu kusema Yusufu hivyo, anasema sasa tupate wapi mwingine tena? Kalikuwa kamejiandaa, labda kanataka kumwambia bosi, nimemaliza, nirudi sasa gerezani. Kalipomaliza, mfalme anasema tupate wapi sasa mtu mwenye hekima na roho wa Mungu ndani yake kama wewe? Wewe si ndio utakuwa bosi? Tumshangilie Yesu. Wewe ndio bosi sasa kuanzia leo. Kutoka gerezani, kutoka gerezani amepita saluni, utasoma mwenyewe. Amepita akatengeneza nywele zake. Kijana anasimama na ndoto ziko hai bado alizoziona. The vision of God was still alive in him. Zimo ndani, zimefichwa. Sikia uwepo wa Mungu sana. Maono hayafi, ndoto za Mungu hazifi. Mlango uliofunguliwa na Mungu hakuna wa kufunga. Baada ya hapo ni tangazo. Tangazo hili ni tangazo la nchi nzima. Kuanzia sasa, waziri mkuu ni Yusufu. Akatembezwa na kutembezwa. Haleluya! Kwenye gari anaenda na tangazo kutoka gerezani kwenye kula maharage. Sijui kama na wao walikuwa wanakula maharage. Kutoka gerezani unaibuka kuwa waziri mkuu. Ingekuwa ni fulani, si mpaka unachanganyikiwa. Prime Minister sio, yani uwe Mwigulu Nchemba hivi hivi. Kirahisi rahisi. Ilitokea kwa Yusufu.
Peke yake na mwanamke, tena mwanamke wa bosi wake, anatakiwa angejichafua kama ni vijana hawa wanaoishi maisha ya ovyo ovyo ya kubahatisha. Angesema tu si ametaka mwenyewe. Akasema no, mimi nina agano na mbingu, nina agano na Yehova, siwezi kujichafua. Akatunza utakatifu wake. Bado kile ambacho Mungu amewekeza, amekilinda, amekitunza, lazima kitatimia, lazima kitatokea. Na ndio maana nasisitiza, uko hapa, una ndoto, una maono, tunza utakatifu wako. Hakuna atakayefunga mlango uliofunguliwa kwako na Yehova. Upinzani sio kwamba hautakuja, utakuja, lakini hakuna atakayefunga. Baraka yako iko pale pale. Neema ya Mungu ikiachiliwa juu yako, hakuna atakayezuia kufikia hatima yako. Labda ujichanganye mwenyewe. Maana kuna watu wengine wanataka baraka za Mungu na huku anaishi ovyo ovyo. Hatuendi namna hiyo. Unataka vya Mungu, kaa sawa na Mungu. Mathayo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50. Tuko sawa sawa watakatifu wa Yerusalemu na wale mnaotusikiliza. Haya. Nakupa mlango uliofunguliwa, ambapo hapana awezaye kufunga. Biblia inasema hivi, tuanze na wa 14 mpaka ule wa 20. Biblia inasemaje? Mlio na Biblia hapo? Inasema hivi, Mwanzo 50 mstari wa 14. Yusufu akarudi Misri. Alirudi kutoka Misri baada ya kwenda kumzika baba yake. Baba yake alifariki, amerudi sasa Misri baada ya kumzika baba yake na ndugu zake akiwa nao sasa. Yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake, sikiliza, hao hao waliomtupa kwenye shimo, hao sasa ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatushukia naye atatulipa maovu yetu tuliyofanya nini, tuliyomtenda. Walifikiri hivyo. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, na kuomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao. Maana ni kweli walitenda dhambi, maana walikutenda mabaya. Sasa takuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Maneno yanayofuata yanasema hivi, maana wengine hawana Biblia. Yusufu akafanya nini? Mlio na Biblia? Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakafanya nini? Mlio na Biblia? Wakamwangukia wapi? Tumshangilie Yesu. Ufunuo inasema watakuja watasujudu mbele yako. Na Yusufu walisujudu mbele yake. Walitaka kumuua, ikashindikana. Tupa kwenye shimo, ikashindikana. Potifa na mke wake wakamtupa gerezani, akatoka gerezani kwa mamlaka ya Mungu. Mwisho wa siku, kile alichoonyeshwa na Bwana, yale maono ya jua na nyota vinaanguka chini yake na ile miganda inaanguka chini yake. Ndiyo haya maneno tunayosoma. Ahadi za Mungu zimehakikishwa. Neno la Mungu sio la masiara. Liamini neno la Mungu, litakung'oa hapo kwenye bonde ulipo. Wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watu gani?
Yusufu, Yusufu mdogo wetu, Yusufu, Yusufu, sisi tu watumwa wako Yusufu. Jamani Yusufu, sisi tu watumwa wako, sisi tu watumwa wako, sisi ni watu wa chini, sisi tu watumwa wako. Yamefika wapi sasa? Yamefika wapi? Muulize jirani yako, yamefika wapi? Si walisema ngoja tuone ndoto zake zitakwenda wapi? Si walisema hivyo? Wameinama. Tena hakuambia waseme wao ni watumwa, walisema wenyewe, waliropoka wenyewe. Yaani kujishusha mpaka mtumwa kwa wakati ule, yaani ndio mtu wa chini kabisa katika jamii ambaye bwana wake anaweza kufanya lolote analotaka. Ndio maana ya mtumwa. Yaani mtumwa haishi kwa mapenzi yake, anaishi kwa mapenzi ya bwana wake. Maana yake anasema yaani baba Yusufu, lolote utakalosema, yaani sisi tuko tayari tu, sisi ni watumwa wako. Achana na Mungu tunayemtumikia. Achana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akishika usukani, haleluya. Akishika usukani wa maisha yako, akashika usukani wa biashara yako, akashika usukani wa kazi yako, anakuinua, anakubariki, anakutambulisha. Tumalizie sasa, yameishaje hapo? Alafu tushukuru Mungu. Sasa waliposema mpaka maneno hayo, mstari wa 19 ile sura ya 50, Yusufu akawaambia, haleluya. Na nayafurahia maneno aliyowaambia, yaani anazungumza maneno kama ya kiyesu Yesu hivi. Akaanza akawaambia msiogope. Haleluya jamani, haleluya, msiogope. Maana hata wanafunzi wa Yesu anakuja anatembea juu ya maji, wakasema ni kivuli. Alipojitambulisha akasema msiogope, ni mimi. Yusufu anamwambia msiogope. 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 Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, yaani aliyageuza yawe mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Yaani taifa lote la Waisraeli likaokoka mikononi mwake. Huyu ambaye walimtupa kwenye shimo ndio amekuwa kinara cha kuokoa taifa lake, na wote ndugu zake walimfuata huko. Kitu kimoja tu aliwaambia alipokuwa anataka kufa sasa, akamwambia nitakapokufa msinizike huku Misri, najua Mungu atawajilia, ifufueni mifupa yangu mkaizike kwenye makaburi ya baba zangu, kwa kina Ibrahimu na kina Yakobo. Wangapi wanamfurahia Yesu tunayemtumikia? Kifungua mlango hakuna wa kufunga. Tumalizie. Mstari unaofuata. Jamani, neno la Mungu ni zuri sana. Mstari unaofuata ni mzuri. Mwambie jirani yako mstari unaofuata ni mzuri. Ehe. Unasemaje sasa? Tusome mlio na Biblia. Wale ambao hamna Biblia, poleni, maana ziko tu hapa kwenye container shule ya furaha. Anasemaje? Basi sasa, anaendelea kuambia, basi sasa msiogope, mimi nitawachinja. Wengine hawana Biblia. Mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Tumshangilie Yesu. Watu wanaotembea na Mungu sio watu wa kisasi. Watu wanaotembea na Yehova sio watu wa kisasi. Kweli mlifanya hivyo, lakini Mungu ameyabadilisha kuwa mema ili taifa liweze kuokoka. Msiogope, nitawalisha ninyi na watoto wenu. Akasema nao maneno mazuri bila kisasi. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe vipi? Maana ndio umepata mlango sasa. Yaani Lakini tumshangilie Yesu. Tabia ya baba yetu ndio hiyo. Akasema naye, hata adui yako sema naye kwa uzuri. Acha kisasi, amesema atakilipa yeye mwenyewe. Namalizia kwa kusema uko mlango uliofunguliwa mbele yako. Hawajanisikia wana Yerusalemu. Nasema uko mlango uliofunguliwa mbele yako, hakuna atakayeufunga. Naomba simama kwa miguu yako sasa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Tuinue mikono tumwabudu asiyeshindwa.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Hashindwi.
usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu, wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tutaimba tena kidogo, lakini ngoja niseme kidogo. Sikiliza. Nilipigiwa simu na familia moja, wako hapo Kipalapala kwa mchungaji Erasto Shamba. Mwaka jana niliombwa kwenda kufanya mafundisho ya karama za Roho Mtakatifu na kuombea watu Roho Mtakatifu kwa Pasaka. Kwa hiyo kanisa la Ng'ambo waliteremka kule, watu wa Rwanzari walikuja hapo, watu wa Kipalapala walikuja hapo, na Mungu alitubariki. Lakini baada ya hapo mchungaji Erasto akasema, nina mama hapa anapoteza watoto kila ikishika mimba, inaweza ikakua kabisa, inaporomoka. Anataka kukuona na anataka akuone tu kwa muda, aeleze mambo yake. Akamwambia basi tamwambia aje. Yule mama alikuja nyumbani hapo, mimi na mama mchungaji hapo tunapoishi, kaja nyumbani akasema, mchungaji, nimeharibu mimba, yani nimepoteza watoto mpaka sasa watano. Anakaribia kabisa kujifungua, inakufa. Moja, ya pili tena inakufa. Yani ana majonzi na baba ana majonzi, na akasema nimechoka kabisa, mpaka tumepata kujaribu, labda tuache tu. Lakini kwa jinsi ambavyo nimeona Mungu ametutembelea hapo, ninaamini tuombe, mniombee nipate mtoto. Takuwa ni wa sita sasa kama nitapata. Tuliomba hapo hapo sebuleni, tukakemea hiyo roho ya kuharibu mimba. Baada ya miezi kadhaa akashika mimba, akanipigia, mchungaji, nimeshika mimba, endelea kuiombea. Nikamwambia hiyo haitatoka, haitoki hiyo, kwa mamlaka kabisa. Kafika miezi mitatu, naendelea vizuri, kuna wakati haitoki hiyo. Ameenda 7, 8, 9, wanakaribia kwenda hospitali. Akasema naenda sasa hospitali.
Mtoto wa kiume. Mume wake ananipigia anasema, tutampa nini huyu Mungu sisi? Naomba tuimbe sasa hii pambio kwa mara ya mwisho. Hii. Halafu kama una jambo, wakati tunaimba hii pambio uje hapa. Tumwambie Yesu. Lolote lile, sio lazima iwe ugonjwa, unalo jambo, tembea uje. Tukiwa tumetulia, madhabahu yetu ni ndogo, natamani tungekuwa na madhabahu ni kubwa, lakini bado na hii ni kubwa. Hata ukishindwa kusogea kwenye madhabahu kabisa, nia yako ya kukiacha kiti chako kusogea hapa inatosha. Sote tumwambie Yesu. Watumishi wenzangu wa Mungu wako hapa, naweza kuwazunguka hivi. Tunataka tukubaliane na wewe kwa hitaji.